Yetu. Tunalibariki jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Sante kwa uwepo wako ambao uko katikati yetu. Sante kwa utukufu mkubwa ambao Bwana uko hapa kwa ajili ya kujidhihirisha katikati yetu, kwa ajili ya kujihudhurisha pamoja nasi. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu umetukusanya. Unalo wazo jema na una makusudi juu ya kila mmoja aliyekanyaga nyua zako. Wewe ni Bwana na Mwokozi. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Umetufanya tuwepo tena katika nyumba yako, kwa sababu katika wewe tunaishi na tunatenda kazi yako. Karibu Bwana useme nasi. Karibu jitukuze, karibu jifunue. Wewe Mungu jifichae, jifunue katikati yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna nafasi kumsikiliza Mungu muda wa lisali moja. Kwa hiyo naomba unipe masikio yako na unaweza ukaandika kile ambacho nataka tujifunze. Mwingine unasema kichwa. Hata kama ningeanza na kiwiliwili, lakini takupa kichwa. Namna ya kutimiza ndoto yako. Sasa unaweza kusema tu, unataka tulale. Namna ya kutimiza ndoto yako. Namna ya kutimiza ndoto yako. Nakumbuka wiki iliyopita nilisoma kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 29. Tulikuwa tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Na leo katika somo hili tutakuwa tunasimamia haya maandiko, ndio yamebeba kichwa cha ujumbe huu. Na katika ujumbe huu nitakuwa na maandiko mengi mengi ya kukusaidia kujua hiki ambacho Mungu anataka kusema. Kanisa ni mahali pa kupata majibu ya maswali ambayo mwanadamu wa kawaida na elimu ya kawaida ya dunia haiwezi kuyatoa. Ndio maana wengine wameandika vitabu, Biblia inajibu, Biblia inajibu, kwa sababu Biblia ni kitabu kinachofunua maisha ya mwanadamu na kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Kuna mambo mengine unaweza kutumia akili yako ukakuta inafeli, hayaendi. Tunahitaji msaada wa Mungu ili kutuvusha. Lakini msaada wa Mungu hauwezi kupatikana bila Mungu kusema na wanaotaka msaada kwake. Na hakuna njia nyingine ya Mungu anasema isipokuwa kupitia neno lake. Ndio maana hata kama unataka kuombea chochote unachotaka kukiomba mbele za Mungu, lazima uanze na neno. Mungu analijibu neno, sio lile unaloliomba wewe. Mungu analijibu neno kwa sababu Mungu huwa anatimiza neno lake. Alichokisema ndicho huwa anakithibitisha, na anapokithibitisha kwetu sisi linakuwa ni jibu. Ndio maana tukikusanyika mahali hapa, kila mmoja na maswali yanayohitaji kupata majibu yake. Wengine na maswali juu ya magonjwa, wengine hali ya maisha, wengine tu wana vitu mbalimbali, ndoa, uzazi. Wanakuja nyumbani kwa Mungu kutafuta majibu. Na ndio maana tunamuomba Mungu sana tusaidie tusiendeshe huduma na ibada zetu kidini dini, Ili Mungu adhihirike, kwa sababu mwanadamu huwa anaishi kwa maswali yanayotaka yapatiwe majibu, na hakuna mwingine anaweza kuleta majibu isipokuwa Mungu peke yake. Mwanadamu anaweza kusaidia kidogo tu, kukusaidia kidogo, kupeleka kwenye mwelekeo wa kupata majibu, kukuongezea ufahamu fulani, unaona, lakini hawezi kukupa majibu ya maswali yako yote, kwa sababu mwanadamu anaishi kwa nafsi, roho na mwili. Na mwanadamu wa kawaida hawezi kutosheleza majibu, kutosheleza maswali yanayohusu nafsi ya mwanadamu, roho ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu. Hawezi isipokuwa Mungu mwenyewe, na hawezi kujibu au kutosheleza majibu bila kusema na wewe. Sasa hebu tuangalie haya maandiko yanachokisema hapa. Joel sura ya 2, namna ya kutimiza ndoto yako. Na nafundisha ujumbe huu kwa sababu ninaamini kila mtu ana ndoto yake. Na hebu tusome haya maandiko tuangalie huyu nabii anasemaje. Mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Sasa hapa ndoto anayoizungumza huyu na maono anayozungumza huyu mtu sio ndoto za kulala usingizi, lakini kwamba si vibaya kuota ndoto ya usingizi, nitakwambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kila ndoto ya kwenye usingizi huwa ni ndoto tu ya kujisapia ikaondoka. Kuna ndoto zingine ambazo ndani yake zimebeba ndoto ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa huyu angekuwa anazungumza ndoto ya kufukuzwa na nyoka usiku, akisingesema nitawajaza roho yangu alafu waote ndoto. Asingesema nawajaza Roho Mtakatifu alafu waote ndoto, anatumbukia kwenye shimo alafu anashtuka. Umenielewa? Alikuwa na maana zaidi ya ile ndoto unayoweza kuota huko kijijini au huko kwenye kaburi au unakula nyama usiku. Ni zaidi ya hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anasema hizi ndoto na maono na unabii na utabiri anaosema, anazungumza ni zile zinazotokana na Roho Mtakatifu. Sasa haiwezi ikawa ndoto ya kuona wachawi wamekuja wamekukaba. No. Hapa anazungumza juu ya ndoto yenye tafsiri ya kwanza, huduma na utumishi. Tafsiri ya pili, ndoto inayoonyesha mwelekeo wa maisha ya mtu, vision, maono yanayobeba maisha ya mtu, yanaongoza kwenye mwelekeo wa maisha ya mtu. Sasa unaweza kaiota kabisa ya kulala, lakini ikawa imebeba ujumbe. Kuna aina mbili za ndoto. Nataka nizungumze kwanza aina ya ndoto. Kuna aina mbili za ndoto. Aina ya kwanza ni ndoto za usingizini. Hizi sio za kupuuza na zenyewe pia.
Ndoto za usingizini. Na ndoto za usingizini zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna ndoto inayotoka kwa Mungu ambayo nyuma yake kuna msukumo wa Roho Mtakatifu. Aina ya pili, kuna ndoto tokanazo na mashetani. Labda na aina ya tatu niiseme, ingawa sikuwa nataka niizungumze, ni ndoto inayotokana na nafsi ya mtu. Kwa hiyo labda ziwe tatu, ingawa sitazizungumza sana hizo, nataka nizungumze ndoto moja tu. Bwana Yesu. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ni ndoto za maisha. Ndoto za maisha. Hiyo nimezungumza kwenye fungu lile la kwanza, ndoto za usingizini. Inaweza kuwa ndoto tokana na Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu anafunua jambo. Ndoto inayotokana na mashetani, mapepo, ndoto ya nafsi, kwenye hizo za usingizi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kundi la pili la ndoto ni ndoto za maisha. Ninaposema ndoto za maisha, manake aina ya maisha ambayo unayaona mbele yako kwamba utayaishi. Hii inabeba na vitu utakavyovifanya ili kuyafikia hayo maisha. Future, maono au ndoto ambayo inabeba maisha. Yaani unakuwa na mtazamo au maono au ndoto ya kuwa mtu fulani ambayo utaishi maisha fulani. Na hii huwa inaweza pia ikabebwa na ndoto za kawaida za kulala, lakini inabeba maisha. Nitaizungumza sana hii ya pili, kundi la pili katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto za maisha. Naamini kila mtu anazo, si ndio? Kama unafikiria nitajenga nyumba, hiyo ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiria nitaoa, hiyo ni ndoto. Nitaolewa, hiyo ni ndoto. Lakini pia unaweza kuwa na ndoto ya kwamba mimi maisha yangu naona yatakuwa ndio hivi hivi tu. Hiyo ni ndoto. Nafikiri ndio hivi mpaka nitakufa, ndio hivi hivi. Hiyo ni ndoto pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye ndoto za usingizi kuna ndoto mbaya na kuna ndoto nini? Nzuri, ni ndoto. Huwezi kudharau mtu anayesema mimi nimezeeka namna hii nije kuolewa, nani atanioa mimi? Halafu kasema sio ndoto. Ni ndoto yake. Kwani yule kijana yule Gideon alikuwa na ndoto gani? Malaika anasema yeye shujaa, anasema mimi usiniite shujaa. Sisi familia yetu ndo maskini wa mwisho, halafu mimi ni mdogo kuliko wote. Usiniambie kwamba mimi nitakwenda kupigana na Wamidian. Ni ndoto yake. Kwamba yeye ndoto yake toka babu yake Manase, wao ni maskini. Yakobo hakuwapa urithi, akampa Efraimu. Kwa hiyo wao tu wameandika umaskini na hawana uwezo, halafu yeye ni mdogo. Kwa hiyo aachwe na umaskini wake. Ni ndoto yake. Mpaka Mungu aanze kubadilisha akili yake ili aanze kuota ndoto nyingine. Kuna kazi pale. Na ndio maana kaingia kwenye mtihani kwamba bwana we, mimi siwezi unielezi kitu hapa. Na ngoja niweke ngozi hii iwe kavu alafu nchi nyingine ilowane. Anasema nimefanya, huniambii kitu. Maana yake yuko tu kwenye ndoto yake kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Joel alikuwa hazungumzi ndoto ya usingizi. Alikuwa anazungumza ndoto inayobebwa na Roho Mtakatifu kumpeleka mtu kwenye maono ya kuwa mtu fulani na kufanya vitu fulani kiroho na kimwili. Na mimi hii ndo nataka nizungumze sana kwenye hili somo. Kwa hiyo naomba nifuatilie, naomba nisikilize, nipe masikio yako na akili yako, lakini pia na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kufanikiwa kwa watu wa Mungu, unajua ni tofauti na kufanikiwa kwa watu wa duniani wa kawaida. Tunatofautiana. Njia zinazowafanikisha watu wa Mungu na njia zinazowafanikisha watu wa dunia, nataka nikwambie ni njia mbili tofauti kabisa. Na wakati mwingine njia za kuwafanikisha watu wa Mungu huwa ni njia ambazo unaweza ukadharau, lakini kwa sababu yeye katulia pale na Mungu, wanamdhihaki watu, baadaye wanakujikuta kwamba huyu mtu hatukutegemea, kwa sababu njia zao sio njia zetu, na njia zao haziwezi kukubalika kwao, kwa sababu ndani yake kuna vitu ambavyo kimazingira na kiakili ya kibinadamu inaonekana kama ni hasara, lakini sio hivyo tu, ni kama njia zetu zinachelewa. Watu wa dunia ni shortcut. Anapotaka kufanikisha mambo yake, hajali anakopita kunaleta madhara gani kwa wengine, kuna mtenganishaje na Mungu, yeye hiyo haimhusu. Anachoangalia ni amefocus kufanikiwa juu ya jambo fulani, auwe mtu afanyeje, mradi yeye afikie ile ndoto yake. Ya kwetu sisi ni tofauti. Ya kwetu sisi inatokana na ufunuo na uwezo wa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu na Mungu wetu. Ndio maana hapa anasema nitajaza roho yangu. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Lakini anasema kwamba watumishi wangu, hawaleti ndoto ya usingizi. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuna tofauti katika kufanikiwa kwetu na watu wa dunia. Njia zetu ni tofauti. Kwa hiyo njia zetu zinamhitaji Mungu sana. Lakini kumbuka, vita yetu haiwezi kufanana na vita ya wana wa dunia. Vita yetu ni kubwa kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao mfalme wake ni Shetani. Hayuko tayari kukuona unafanikiwa ukiwa nje ya ufalme wake. Kwa hiyo sio vita ndogo. Kufanikiwa kwa wacha Mungu, ndoto zao za mafanikio huongozwa na Mungu mwenyewe. Wale hawajali hiyo kitu wa kule. Wao wanapita njia ambayo naona ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu sisi tunafanikiwa kupitia Mungu wetu, pia ndoto zetu za kufanikiwa huwa zinaweza kuwa ufunuo, maono yanayosimamiwa na Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndoto za maisha ambazo Mungu anazisimamia juu ya mtu wa Mungu huwa zinatimiza lile kusudi la Mungu. Lakini kufanikiwa kwa watu wa dunia hakutimizi chochote, kusudi chochote, ni kwa ajili yake mwenyewe basi. Kwa lazima Mungu atuongoze kuwa salama. Ile ndoto lazima aisimamie, kwa sababu ndoto ya maisha ambayo nyuma yake kuna Mungu huwa ni ufunuo, huwa ni siri ambayo imefichwa. Mungu anajua wewe utakuwa nani, na lazima atakupeleka kwenye ndoto hiyo hiyo ya wewe kuwa mtu fulani. Ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndoto naweza nikasema ni dira ya kumuongoza mtu katika maisha yake ili kumfikisha kwenye ile hatima, kwenye lile kusudi. Na ndio maana kama utakuwa unafanya vitu ambavyo si kusudi la Mungu, kukufikisha kwenye mafanikio ni ngumu sana. Kwa sababu hiyo ni ndoto ambayo nyuma yake hayuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo tunapata ufunuo na ndoto kutoka kwenye mioyo yetu na kupata mwelekeo kama dira kufanya vitu fulani tukafikia maisha ambayo tunaona ndiyo maisha yanayotuhusu sisi. Na ndio maana mara nyingi kuna siku nilifundisha huko nyuma nikasema usifanye vitu kwa kujaribu.
Yaani umemuona mtu fulani anafanya kitu fulani na wewe unataka kufanya hicho hicho. Kinashindikana, unaangalia mwingine anafanya na wewe unafanya hicho. Unaweza kuanza na hivyo, lakini hapo hapo namuuliza Mungu akupe kitu sahihi kwa ajili yako. Na ukiona hapa umejikita ni mahali sahihi, hiyo ndiyo ndoto itakayokufikisha kwenye kusudi. Unaona mtu kafuga na wewe unataka kufuga. Unaona mtu anapiga pasi nguo na wewe unaanza. Ukiona mtu sijui anashona viatu unaanza kushona viatu. Unaona mtu anaokota chupa kule barabarani unaanza kuokota na wewe. Ni sawa. Lakini ifike mahali fulani useme hapa hiki ndicho nasikia Mungu ananiambia, hiki ndio kinanihusu mimi. Kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa mkulima, si kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, si kila mtu anaweza kuwa mfanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana ndoto ya maisha ya aina fulani, na si kila njia inaweza kukufikisha kwenye kutimiza ndoto yako. Si kweli. Si kila kazi inaweza kukufikisha kwenye ndoto yako, haiwezekani. Kwa hiyo Mungu huwa anatupa ndoto kwamba wewe utakuwa mtu fulani, na anazitimiza mwenyewe hizo ndoto. Kwa sababu gani? Ndoto ni siri, ni ufunuo ambao Mungu anauweka ndani ya moyo wa mtu, alafu anamwambia wewe utakuwa unafanya kitu fulani na utakuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto zina uhusiano na maisha yetu pia, ndoto za kawaida kabisa. Hebu tuangalie Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 3. Mstari wa 3. Mhubiri 5:3 anasema hivi: kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Unapoanza kufanya jambo fulani, usishangae ukaanza kuota ndoto ya hilo jambo. Kwa mfano, wewe unafanya biashara ya nyanya, usishangae ukaota lori limetumbukia na matenga kwenye bonde. Usishangae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaota hivyo? Maana yake Mungu anakutahadharisha. Sio kwamba kweli utadumbukia kwenye bonde. Mungu anakutahadharisha vita ya kazi yako unaifanya. Sisi watumishi unaweza kushangaa unaota unashambuliwa, wamekuhataki maadui zako katika ulimwengu wa roho. Unaota inakuja iko kwenye mazingira, na ndiyo safari ya ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Unauza kwenye kibanda biashara fulani, unashangaa wewe umelala usiku unaota watu wamevunja kibanda chako, wamechukua vitu kwenye kibanda chako. Unaota. Ndoto huja kwa ajili ya shughuli, sio upuuzi. Usifikiri ni upuuzi, hapana, kwa sababu kufanikiwa kwetu huwa ni ndoto pia ya Mungu kutufikisha kwenye ile hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya ndoto ya maono, ya mipango na makusudi ya mioyo yetu kwamba ninataka kuwa mtu fulani, lakini Mungu analeta kitu cha kufanya, utafanya kitu fulani. Na katika kufanya hicho kitu utaanza kuona pia ndoto inayokuelekeza namna ya mambo ya ulimwengu wa roho yanavyofanya kazi kwa ajili ya hicho kitu unachokifanya. Ukiwa mfanyabiashara hivyo, lazima utashangaa ndoto zako zinabadilika, unaanza kuona vitu vinavyohusiana na biashara zako. Mara nyingi utaanza kuziona. Sasa kuna zingine ni tahadhari, kuna zingine ni mwongozo wa nini ufanye kwenye maisha yako kwa ajili ya ndoto yako. Ndio maana hapa nasema ndoto huja kwa wingi wa shughuli.
Ndoto huja. Sasa hapa ngoja niwaambie kitu ambayo inawezekana ikawa ni siri ambayo huijui. Maisha yetu na shughuli zetu tunazozifanya kwa sababu zinatofautiana, hata ndoto zetu zinatofautiana. Inawezekana kabisa wewe usije ukaota ndoto ninayoiotaga mimi hata siku moja mpaka unaondoka duniani, kwa sababu hata ikija haitakusaidia kwenye maisha yako. Haina tahadhari, haina fundisho, kwa sababu haina kitu inacholenga kukuongoza. Haina fundisho, haina tahadhari, haina kitu ambacho inalenga kukuongoza, kukufikisha kwenye hatima. Haina, kwa hiyo haiwezi kuja. Na inawezekana pia mimi nisiote ndoto ya kwako hata siku moja, kwa sababu hata ikija haina inachonisaidia, haina inachonifundisha, haina ushauri, haina tahadhari yoyote kwangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo ibilisi kwangu mimi hawezi kuvileta, ni vya mtu fulani tu atavipeleka kwa mtu fulani, kwa sababu hata akivileta kwangu havina maslahi kwenye ufalme wa shetani, kwa hawezi kuvileta. Hapa nitakufundisha vitu vingi sana kwenye somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anisaidie, nitaenda taratibu kufundisha. Kuna watu wanachukia ndoto fulani bila kujua ni kwa nini inakujaga, na wengine wanatamani waote ndoto lakini haiji, na wengine inakujaga ndoto hawajui tafsiri, lakini inakujaga kila wakati, na inakuja kila wakati kwa sababu hiyo inabeba maisha yako, inakuhusu kwa sababu inajua ndoto yako ya maisha. Mtu mmoja akaniambia, mimi mara nyingi naota maji machafu, wakati mwingine naota niko chooni. Sasa mimi siwezi kuota niko chooni, chooni nikafanye nini? Hata akinipeleka kwenye ndoto ya chooni sasa haina maana kwangu, hainifundishi chochote. Lakini wewe itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inakuja. Inakuja kwa sababu ina uhusiano na maisha yako leo na kesho yako. Mwingine anasema nimeota joka linanifukuza, yaani nimeona nyoka, alafu unakasirika, unakataa. Kubali, kwa sababu huyo jamaa anashughulika na maisha yako kwenye eneo fulani. Ukijua siri ya hiyo ndoto itakusaidia kutoka hapo kwenda mahali pengine. Kwa sababu maisha yetu yanaongozwa na Mungu. Ndoto yetu inabebwa na Mungu kiroho na kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme hivi, kwa nini Mungu huwa anataka mtu awe na ndoto? Kitu cha kwanza, ndoto hutengeneza nidhamu kwa Mungu. So nidhamu kwa Mungu ni muhimu sana ukitaka kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo unapotaka kuwa mtu wa maisha fulani, hiyo ni ndoto ya kwako. Lakini pia Mungu anaweza kuleta ndoto ili kukusaidia uwe na nidhamu kwenye maisha yako, ili kukusaidia uwe na tahadhari, uwe makini na maisha yako ili ufikie lile kusudi. Sasa sikiliza, unajua unaweza kuwa na ndoto ya maisha fulani lakini usiwe na nidhamu kwa Mungu ambayo itakusaidia kukufikisha kwenye hayo maisha. Na ndio maana unaweza kuta umefeli. Ngoja nikufundishe kitu. Watu wa dunia wanaweza kuwa na ndoto ya utajiri.
Akishakuwa na ndoto ya utajiri, anaweza kwenda kwa mchawi mmoja au kwa mganga mmoja, anamfanyia vya kumfanyia hivyo vya kishetani, alafu anamwambia hivi, wewe ni marufuku kulalia kitanda maisha yako yote. Hata alalie kitanda, atakuwa na nidhamu, halali kitandani. Ngine naambia kwamba utakuwa na magari, lakini wewe marufuku kupanda gari, wewe tembelea baisikeli. Hautamuona hata siku moja akakaa kwenye nini? Kwenye gari. Anambia kama gari panda la mwingine, lakini sio la kwako. Utashangaa ana nani? Ana ndoto ya maisha, lakini kule anakotaka maisha yake yafikie hiyo ndoto, kule anakokwenda kutafuta msaada wa kufikisha kwa kutimiza ndoto yake, wanamtengenezea nidhamu ambayo itamfanya awe makini katika kuishi ili aifikie ndoto yake, na anatii. Wakristo hapo ndo kuna shida hapo. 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 Na kwa sababu tunafungwa akili, tunamlaumu Mungu wakati mwingine. Mungu mbona hivi? Mbona na hivi? Mungu anakuuliza una nidhamu? Nilikwambia 1 2 3, unafanya? Na kama ni hali za umaskini, unaweza kushangaa wacha Mungu anakufa maskini. Kwa nini? Shida si Mungu. Una ndoto ya kuwa mtu wa aina fulani, lakini huna nidhamu kwa yule ambaye unataka kufanikisha, haufiki. Sasa anaweza kuleta ndoto ya kutahadharisha, anaweza kuleta ndoto ya kukuonya, anaweza kuleta ndoto za namna tu kukutengenezea mazingira yamkini ushtuke upate ufahamu ili utembee kwenye line. Hautaki, ananyamaza. Halafu ubaya, Mungu unaweza kalalamika naye hata kama kamsemea maneno mabaya manini, ananyamaza tu. Hata kusema kwamba mimi sasa nakuacha, hawezi kukujibu aseme niache au usiniache, ananyamaza tu. Kwa nini? Yeye ni Mungu, hawezi kushindana na kiumbe. Ananyamaza. Huwezi kumlukia umpige kichwa, huwezi kufanya chochote, utasema tu maneno. Yeye ananyamaza. Hata kama na magumi yako, huwezi. Ananyamaza kimya. Kwa hiyo unaishi kwenye kutokujua ndio au hapana, vyote hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua nataka nikufundishe hiki kitu? Maisha bila ndoto huwa hayana mwelekeo, si unaelewa? Kama huna ndoto za maisha ya kesho yako, huna mwelekeo. Utabaki pia kufanya vitu kwa kupapasa, lakini vingine utavifanya kwa ulegevu, vingine hutavifanya katika ufahamu na nidhamu nzuri mbele za Mungu. Utavifanya tu ili mradi. Bila ndoto huwezi kuwa na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikiuliza swali hili kuna mtu atanijibu. Labda niseme hivi, wangapi wana ndoto ya maisha fulani? Hebu nyosha mkono kama wapo. Wangapi hawana ndoto yoyote? Hebu nyosha mkono. Kwa kila mtu nikimuuliza kwamba unataka kuwa nani na maisha yako nataka yaweje, kila mtu anajibu, si ndio? Hiyo ni ndoto. Sasa sikiliza, Mungu atakuletea sasa ndoto za kusukuma hiyo ndoto yako, kuipress ndoto yako ili kuipeleka mahali ambako anataka uende, lakini pia kwa njia zile ambazo anataka uzipitie. Yaani mimi nataka niwaambie, Mungu hakatishi tamaa hata siku moja. Wanadamu wanaweza kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa. Mungu anachotaka ni nidhamu tu. Kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata watu wakucheke wafanyeje, wewe tulia na Mungu. Mungu anachoangalia ni nidhamu. Mungu havunji moyo hata siku moja. Mungu anatia moyo kila kunapokucha. Anasema usiogope, niko pamoja na wewe. Kitu kimoja anachotaka nidhamu.
Sasa unajua ni rahisi hata wewe mwenyewe kujikatisha tamaa, lakini Mungu hakatishi tamaa. Unajua unaweza kujikatisha tamaa kwa kuangalia ulivyo, mapito unayopitia, hali unazopitia, ugumu nao, ukakata tamaa, lakini Mungu anakuambia niko pamoja na wewe, songa mbele. Tena anakuambia mimi sichelewi wala siwahi. Unaweza kuwa unasema mbona nimefikia umri huu, mbona nimechelewa hivi, mbona hivi? Mungu anasema mimi kwangu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Anakuletea na mifano, anasema angalia akina Sara walizaa watoto wakiwa na miaka 99 wakazaa watoto. Anakwambia angalia akina Hana walikaa muda mrefu wakapata akina Samuel. Anakwambia angalia, Biblia inasema kwamba Mungu humtoa mtu maskini jaani na kumpandisha mpaka kumketisha na watu wakubwa. Havunji moyo hata siku moja. Anachotaka nidhamu. Unapokuwa na ndoto, naye ataleta ndoto yake kuiunganisha na ndoto yako ili kukuongoza, kukupa mwelekeo wa kufikia kule ambako unataka uwe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukatakata tamaa ovyo. Kuwa na nidhamu mbele za Mungu, utafika kule ambako unaona. Tunaanza kuona kabla hatujafika tunakotaka kwenda. Usipoona hauna mahali pa kwenda, na hakuna anayepokea kitu ambacho hajakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa tunakuwa na ndoto. Mungu anawekeza ndoto, anawekeza nguvu zake kwenye ndoto ya mtu, halafu anaanza kumuongoza. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, nyosha mapito yako. Wewe unakuwa na ndoto yako, halafu Mungu anakuja kuunganisha ndoto yako na ndoto yake, anakuja kuziunganisha. Ndoto yake kazi yake kubwa ni kukuongoza, unapitaje, utapita wapi, utafanya nini, utafika wapi, utakutana na vitu gani, inakuongoza. Lakini anachotaka nidhamu. Na bila nidhamu huwezi kufikia malengo na ndoto zako, huwezi kufikia. Hebu tuangalie kwenye Hesabu sura ya 9. Kuna kitu hapa nataka nikufundishe kwa muda huu mchache tulionao. Nimelianza leo somo na ukajipange kwa sababu tutakwenda nalo na lina vitu vingi tutakusaidia. Mungu atusaidie tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu sura ya 9 mstari wa 15 mpaka ule wa 23. Mstari wa 15 Biblia inazungumza habari za Israeli. Hawa Israeli walikuwa wanakwenda Kanaani. Na Kanaani ilikuwa ni ndoto ya Musa. Kuwapa uhuru watu wake ilikuwa ni ndoto ya Musa. Na hiyo ndoto ya kutafuta uhuru wa Israeli ilianzia pale pale Misri. Musa akiwa nyumbani kwa Farao. Biblia inasema kwamba alipomuona Misri anampiga Mwebrania, akaenda kumpiga akamfukia kwenye mchanga. Alikuwa anataka kuwatetea ndugu zake. Ilikuwa ni ndoto ambayo iko ndani ya moyo wa mtu. Mungu huwa hawezi kuleta maono ambayo si maono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kutafuta ukombozi wa Israeli ikiwa mle mle ikulu. Na baada ya ile siri kugundulika, Musa akakimbia. Mungu akaiona ndoto ya Musa. Umenisikia? Mungu akaiona ndoto ya Musa. Amekwenda Midian. Mungu anaifuatilia ile ndoto. Anakwenda kuchunga vikondoo na vimbuzi vya Yethro mkwe wake. Mungu anaiangalia ile ndoto. Ndoto ya Musa ilikuwa ni kuwapa uhuru ndugu zake wawe huru, watoke kwenye utumwa, wasinyanyaswe na Wamisri. Ilikuwa ndio ndoto yake. Sasa unajua nguvu hana, uwezo wa kuwatoa kwenye mikono ya Farao hana, lakini anayo ndoto na ana uchungu na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Amekwenda kule kwa Yethro, anachunga kondoo, anachunga mbuzi, lakini moyo wake uko kule kwa ndugu zake wanaoteseka. Ana ndoto wa ningekuwa na nguvu ya namna fulani ningewatoa hawa watu, ningewasaidia. Mungu akamtokea kwenye kijiti, akamwambia, sikia, nimesikia kilio cha Israeli na nimeona mateso wanaoteswa ndugu zako kule Misri. Nimeshuka na nakutuma ukawatoe sasa.
Sawa sawa na ndoto yako, ukawatoe. Sasa sikiliza, kilitokea nini baada ya ile safari ya kuanza kuwatoa? Musa alikuwa anasikiliza Mungu anamwambia fanya kitu fulani, ndio anafanya. Na hapa sasa sikiliza, wanakwenda sasa, wametoka Misri, wanaondoka. Sikiliza kwenye hii sura ya Hesabu sura ya 9 anachokisema hapa. Ngoja tujifunze kitu hapa. Anasema hivi mstari wa 15, na siku hiyo maskani iliposimamishwa, lile wingu likaifunika maskani, yaani hema ya kukutania. Wakati wa jioni likawa juu ya maskani mfano wa moto hata asubuhi. Ndivyo ilivyokuwa siku zote, lile wingu liliifunika kwa mfano wa moto usiku. Na kila lilipoinuliwa lile wingu, lilipoinuliwa lile wingu juu ya ile hema, ndipo wana wa Israeli waliposafiri. Na mahali lilipokaa lile wingu, ndipo wana wa Israeli walipopiga kambi yao. Umesikia? Hebu ngoja nimalizie haya maandiko. Mimi wakati mwingine nilikuwa nafikiria ni kwa akili yangu, nikasema kulikuwa na ugumu fulani, lakini wenzetu waliweza. Waliweza kumsikiliza Mungu na kutii na kuenenda naye, ingawa sehemu zingine walikuwa wanajikwaa, lakini kwa kiwango asilimia fulani waliweza. Hapa anasema kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri, na kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani, walikaa katika kambi yao. Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi, ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana, wala hawakusafiri. Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache, ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao. Tena kwa amri ya Bwana walisafiri. Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi, na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri. Au kama lilikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri. Ikiwa lile wingu lilikawia, lilikaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri. Bali lilipoinuliwa walisafiri kwa amri ya Bwana, walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri, wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa. Nisikilize vizuri. Unajua umesafiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wingu limesimama dakika 10, unasema ngoja tupike tuanze kula, alafu wingu linaondoka kabla sufuria halijatokota umalize. Unajua lazima uondoke, uache sufuria, umwage maboga yako, anze safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeshinda mchana mpaka usiku wa saa 4, mnatandika, mnataka kulala, alafu wingu linaanza kuondoka, lazima ukunje magodoro uanze safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesafiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, inafika saa 1 saa 2 limesimama. Halafu nataka kusema tunatandika tulala, linasema ni mimi naondoka. Lazima muanze kwa safari. Hauna kusema nimechoka. Nidhamu. Nimesemaje? Nidhamu. Nidhamu inaua ndoto za Wakristo wengi kwa sababu wanashindwa kuwa na nidhamu mbele za Mungu. Kutokuwa na nidhamu kumeshikilia roho ya umaskini kwa kanisa na kutokufanikiwa kwingi. Unaona hawa safari ya kutembea siku 7 au wiki moja walitembea miaka 40. Unajua kwa nini? Biblia inasema kwamba wakati mwingine wingu liliamua kukaa mwaka. Sasa nisikilize vizuri bwana. Limekaa mwaka. Kama ingekuwa siku za leo za kulima, lazima mlime na mpande. Unajua limekaa mwaka, mnapanda. Wakati mavuno yanaendelea kukomaa, wingu linaondoka, lazima mwache mazao shambani muondoke. Na ndio maana Mungu akawafanyia wao wanakula mana wasilime.
Maana hawajui wakati wewe umepanda matikiti ndio yanataka kukomaa, alafu wingu linaondoka, unaacha matikiti wanakula nguruwe na nyani. Lakini hapa alikuwa anawafundisha nidhamu. Mnataka kwenda Kanani, mnataka kufika Kanani mkale asali na maziwa, lazima muwe na nidhamu. Maono yenu na ndoto ya Musa ni kwenda Kanani, na nimemwambia utafika Kanani, mtakula asali na maziwa. Ilikuwa ni ndoto ya kuwatoa kwenye utumwa na mateso hawa wa ndugu zake, na mimi nimekubali. Sasa Musa, maono yako yanatimia, ndoto yako inatimia, mnakwenda Kanani, lakini hamtasafiri kama mpendavyo. Mimi nikisimamisha wingu langu na nyinyi mnasimama. Ni safari ya Kanani. Nimeiridhia, lakini nataka nidhamu. Wakristo wa leo, Mungu akisema nataka ufanye hivi, afanye. Nataka ufanye hivi, afanye. Alafu Mungu nifanikishe, niinue ndoto zangu mimi kuwa mtu wa aina fulani. Haiwezekani. Labda sio Biblia. Haiwezekani. Na utamlaumu Mungu kweli kweli. Na Mungu hana shida hata ukimlaumu. Hana shida. Unajua Mungu hata ukimlaumu hashtuki. Kwanza haoni. Wewe mlaumu mtu mmoja tu wewe, watu wapo maelfu ya watu. Acha umwache, acha. Uendelee naye sawa. Ni kwa maslahi yako. Umsikilize, usimsikilize, haimsumbui. Usipomsikiliza yanachofanya ni kuzuia ndoto yako isitimie, ananyamaza. Sasa wewe ulalamike, ufanyeje, umwache. Wapo wengi unamwacha leo yeye, wewe mmoja unamwacha leo, watu 30 70 wanamfuata. Ambao walikuwa wapagani kabisa na wachawi na waganga, wanasalenda, wanamwamini. Wewe umemwacha tu mtu mmoja wewe, kama mtu kamoja. Akasema unajua Mungu, usiponiwahi nitakuacha. Acha. Unajua hata wazazi wakati mwingine pia lazima tujifunze kwa Mungu. Mtoto hataki kuwa na nidhamu, alafu ukimkanya, mimi naondoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kisa kimoja dada yangu Evelyn anakijua. Kuna kajomba zangu eti hakataki kuwa na nidhamu, kanasumbua. Alafu nimekaondoa pale nyumbani, alafu kanampigia dada Evelyn, waambie mjomba mimi najiua na kunywa sumu. Nikamwambia siafe tuzike. Kwani atakuwa wa kwanza kufa, tutashangaa kufa kwa mtu. Mbona babu yangu alikufa, mama yangu huyu akifa kwani nashangaa nini? Sikufa tu. Dada Evelyn anasema, wewe mchungaji tumsaidie. Nikamwambia acha afe, na hakufa. Mnatisha watu. Mungu huwezi kumtisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikwambia dada Evelyn mpaka leo yupo yule kijana. Akashika machupa eti ya sumu. Mwambie mjomba mimi nakunywa. Nikamwambia kunywa haraka tuje tuzike, tuna hamu. Swali. Kwa nini uniambie unakufa na wewe unatamani kufa? Kwa nini utangaze? Si ufe tu. Hivi kinachofanya uniambie ni nini? Tutakuokota maiti tuzike, wewe una hamu ya kuondoka. Unachoniambia maana yako unanitisha. Na watu wanamtisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Bwana, dada Evelyn, mwache afe. Anajua yeye dada. Sana anasema sasa hivi kashika sumu. Nikamwambia sumu. Ningekuwepo ningemshikia kijiko kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja kule kwetu kagombana na mke wake. Sasa mwanaume mzima kachukua kamba, alafu katundika kwenye mwamba wa nyumba, kaweka kamba yake shingoni, alafu kakanyaga stuli. Ninajinyonga, njoo nimwangalie najinyonga. Wewe usijinyonge kwa siri. Tusimtishe Mungu. Mungu anataka nidhamu. Tukiwa na nidhamu ndoto zetu zitatimia lazima. Lazima, kwa sababu Mungu anataka kutuinua na kutufanikisha, lakini tu nidhamu. Hawa watu naona walivyokuwa wanapata shida. Sema wakati mwingine lile wingu lilikaa nusu saa, nusu siku. Nataka kupumzika, miguu labda imechoka.
Wingu linasema tunaondoka. Wakati watu wanatandika wanataka walale, wingu linasema hakuna kulala bwana, tunaondoka. Maana huwezi kusema ni giza kwa sababu lenyewe ni taa linamulika tu na linakoelekea mtakwenda. Hauwezi kusema kwamba mbona napita huko kuna msitu, nikipita hapo na wewe pita hapo. Inama kwenye kichaka ufuate ile wingu. Inama kwenye mito, teremka kwenye mito. Kama ni mlimani sema kwa nini wingu lisizunguke? Huna mamlaka ya kuliambia wingu lizunguke. Panda mlima. Unapita kwenye mlima kwa sababu unataka aone una nidhamu kupita naye kwenye mlima. Hebu sema kwamba we wingu unapita kwenye mlima, mimi siwezi. Wewe unazunguka tutakutana mbele. Likifika katikati ya mlima linasimama hapo hapo uone kama hutapanda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu wa 7 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Sasa Musa amekufa, mwenye ndoto za kuwasaidia ndugu zake wapate uhuru. Mungu anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini ndoto yake ilikuwa ni kwenda Kanaani. Utakwenda wewe na watu hawa. Mstari wa 3 anasema, anamwambia nini kinatokea huko na nini atafanya. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Sio kwa ajili yako Joshua, mwenye ndoto ya kuwatoa hawa watu kwenye utumwa alikuwa ni Musa, na Musa ndiye niliyeongea naye. Kwa hiyo nilimwapia Musa, kwa hiyo mtakanyaga, kila mtakapokanyaga kumekuwa kwenu. Anaambiwa mtu ambaye amepokea ile ndoto na yale maono kutoka kwa mtu mwingine. Anasema mstari ule wa 4, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Kwamba ahadi yangu na Musa ilikuwa ni kuwapeleka hapo. Sasa mstari unaofuata wa 7, turuke kidogo. Anasema uwe hodari tu na shujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyokuamuru Musa, aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kumbe wakati Musa anakwenda, Mungu alikuwa amempa namna ya kuenenda. Anasema Musa alishakwambia namna nilivyoishi naye mimi katika safari hii, chunga kuyafanya yale Musa alikwambia. Anamtengenezea nidhamu ya namna ya kwenda, kwamba Musa kakuelekeza na umejifunza alivyokuwa anaishi na mimi, alivyokuwa anatembea na mimi. Usiache hicho alichokufundisha ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufika, ili uweze kufikia ndoto ya Musa. Anamwambia usiende kushoto wala kulia, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe Kila uendako. Sikiliza nikwambie siri hii. Anasema kitabu hiki, kumbe Musa wakati anakwenda, Mungu alijua Musa anaweza akafa asifike. Sasa kwa sababu yeye ndio mwenye ndoto ya kuwapeleka kule, nataka aandike yale ambayo akiondoka mtu mwingine atayaangalia, atayafuata. Na mpaka leo tunayafuata, si unaona? Anasema yameandikwa hayo, yafuate, yaangalie sana kuyatenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Musa alishaandika tayari. Ndoto ili iishi lazima iandikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inanifundisha pia hata kwenye maisha yetu, nyinyi sisi wanafamilia, vitu vyako hebu andika, viweke sawa. Ukiondoka, nataka nikwambie wenzako unaowaacha hawatapata shida, wataendelea na ile ndoto, haitawasumbua. Anasema imeandikwa, uangalie, uifanye hiyo sheria ambayo Musa ameiacha, ili ufike, ili ufanikiwe, ili ufikie ile ndoto, ufikie yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikufundishe mtu mwingine wakati namalizia hizi dakika 5. Kitabu cha Mwanzo sura 28, ndoto ya Yakobo kuelekea mafanikio. Kitabu cha Mwanzo sura 28, Mwanzo 28. Unakumbuka ndoto ya Yakobo ilikuwa ni kuwa mtu mkubwa toka tumboni kwa mama yake. Unakumbuka? Hata wakati anazaliwa alitanguliza yeye mkono, alafu akafunga kitambaa, alafu akarudisha. Wakasema huyu ndo wa kwanza, kumbe ndo wa pili. Alafu akazaliwa kaka yake, anazaliwa kwa amemshika kisigino. Alafu yeye wa mwisho anakuja kuzaliwa ndio kafungwa kitambaa. Kwa alikuwa na ndoto ya kuongoza akiwa tumboni mwa mama yake. Hello? Alikuwa na ndoto ya kuwa juu ya wengine toka tumboni mwa mama yake. Sasa alipokuwa mtu mzima, Mungu anaanza kumletea ndoto kuunganisha na ndoto yake. Mwanzo sura 28. Tusome mstari kuanzia wa 10 mpaka 22. Anasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi. Pale pale akaota ndoto. Na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana akasimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Hii ilikuwa Kanaani. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hapa alikuwa anamkimbia kaka yake kwa sababu amechukua uzaliwa wa kwanza na mbaraka ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwa akili yake toka akiwa kijana mdogo mdogo, kaka yake amekuja ana njaa, anamuuzia chakula cha dengu, anachukua uzaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni ndoto ya kuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwapia kwamba bwana, mimi nakufa alafu uzaliwa wa kwanza utanisaidia, nichukua uzaliwa wa kwanza, nipe hiyo dengu. Anakula, anasema niapie kama kamwapia. Sasa imefika kwenye mbaraka, amejipenyeza tena akisaidiwa na mama yake. Mama yake alikuwa anatimiza maono ya Yakobo.
Amechukua uzaliwa wa kwanza, amechukua tena na mbaraka wa kwanza. Sasa unajua vita imeanza, anaanza kukimbia. Mungu analeta ndoto ili kuunganisha na kilicho kwenye moyo wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaona ile ngazi imeshuka, alafu ilikuwa ni njia ya Mungu kusema naye. Akasema usiogope, hii nchi unayolala nitakupa wewe na uzao wako, na wewe utaenea dunia nzima, watakujua wewe, watabarikiwa watu wote kupitia wewe na uzao wako. Lakini sikiliza huku chini anachokisema hapa yeye Yakobo anasema alifanya nini? Biblia inasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, yani akafanya kama madhabahu. Akaiita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niliendeayo, na kunipa chakula nile na nguo na nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ana maono ya kuwa mtu mkubwa mwenye kufanikiwa. Mungu amemletea ndoto, lakini hapo hapo anachukua hatua, anaanza kuongea na Mungu. Anamwambia, kama utanilinda, ukanipa chakula na mavazi, halafu ukanifanikisha, ukanirudisha nyumbani kwa baba yangu nikiwa salama, asema wewe utakuwa Mungu wangu, na kila utakachonipa mimi takutolea sehemu ya 10, takutolea fungu la 10. Sasa unajua hapa Yakobo anaanza kuunganisha ile ndoto ambayo Mungu amempa na ndoto yake, halafu anaanza kuitolea sadaka, akamimina mafuta. Hakuna ndoto inayoweza kutimia bila sadaka. Na kufundisha namna ya kutimiza ndoto yako, si unaelewa eh? Namna ya kutimiza ndoto yako, na kufundisha namna ya kutimiza ndoto zako. Kama una ndoto, si una ndoto yako. Hakuna ndoto inaweza ikafanya kazi ikatimia bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Hana walikuwa wanatafuta watoto. Nataka nikwambie hivi, kabla watoto hawajazaliwa wametoa sadaka. Hapo na ahidi anasema, kama nitapata mtoto wa kiume nitakupa wewe kwako Bwana. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu anataka watoto, Mungu anasema nipe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ndoto hii, ndoto ya Yakobo ilizalisha mambo mawili ndani ya Yakobo. Jambo la kwanza ambalo naliona, ilitengeneza ibada moyoni kwa Yakobo. Maana aliposhtuka tu kwenye ndoto, Biblia inasema kwamba lile jiwe alilokuwa amelalia akalitengeneza kuwa madhabahu, akamwaga mafuta, akaabudu, maana yake akamimina kwenye lile jiwe. Hakuna ndoto ambayo inaweza ikawa inatazamwa na Mungu halafu hiyo ndoto inamtenga mtu na ibada. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kufanikiwa hata siku moja. Wewe una ndoto ya kuwa mtu fulani, lakini ukishaanza zile hatua za kwanza kufikia mafanikio unakata ibada, inakuwa haipo ibada. Mungu anastopisha, anaahirisha. Sasa ili ndoto itimie lazima iambatane na ibada. Kuna watu Mungu anaweza kuanza kuwapeleka, anaanza tu hatua za kwanza kuwapeleka kwenye ndoto yao, wanaanza kupunguza spidi ya kumwabudu Mungu. Ujue unaanza kusitisha safari ya ndoto yako. Kadri unavyoanza kupunguza kumwabudu Mungu, ndivyo ambavyo unaanza kupunguza spidi ya kufikia hatima ya ndoto yako.
Mbona niko busy? Si niko busy. Mungu anasema uko busy. Okay. Unataka kufikia ndoto yako? Haya, uwe busy. Anasitisha. Si unajua mtu anaanza kuona tu vitu vidogo vidogo vinaanza kwenda vizuri. Basi unajua vipi, mbona leo, mbona Jumapili, sijui mbona kwenye haya, unajua wewe hujui tu mimi, yani siku hizi sio kama niko busy. Uko busy wewe. Hujui unachofanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kiliumbika kwenye moyo wa Yakobo ni ibada. Sasa unajua, ukitaka kuelewa, hakuna kuanzia huku mwanzo Yakobo anahangaika toka tumboni kwa mama yake. Anakuja kuzaliwa, anachukua uzaliwa wa kwanza kupitia dengu, anakuja kubarikiwa baraka ya kwanza, baraka ya mzaliwa wa kwanza na baba yake Isaka. Hauoni mahali amefanya ibada. Hauoni mahali amefanya ibada. Kwa sababu ndoto zinaweza zikaja kwenye fikra tu kwa mtu fulani na kufanya vitu fulani. Nataka nikwambie, ili sasa zile ndoto zako zitimie, ukisha kutengeneza structure, ule mfumo unaotaka kufanya kazi yako, unatengeneza ule mfumo. Nataka nikwambie, ingiza nini? Ibada. Jenga madhabahu kwa ajili ya hicho, kwa ajili ya maono unayoyaona mbele yako. Mimi namshukuru Mungu, kuna watu wanaanza kuielewa hapa kanisani. Wakitaka kufanya vitu vyao, unashangaa wanakuja ofisi, mchungaji, tunataka kufanya jambo fulani, lakini sadaka yetu hapa. Alafu tunaomba juu ya ndoto yao na inatimia. Usifikiri nataka hela yako, na kufundisha njia za kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona hujawahi kuleta na bado ninaishi? Unajua lazima utumie akili vizuri. Unajua unapomfundisha mtu, watu tuna akili za ajabu ajabu. Unajua inawezekana nataka hela yangu, hujaleta, lakini si unaniona. Haushangai? Na kufundisha iliyo kweli ya Mungu ili ufikie mafanikio. Wala sihitaji chochote kwako. Sihitaji chochote kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha kutoka moyoni ili umguse Mungu, uone Mungu kama kweli hawezi, anaweza. Sisi wenyewe njia zetu. Kosa nidhamu, kosa ibada kwa ajili ya ndoto zetu. Kwa jambo la kwanza lililoumbika kwenye moyo wake ni ibada. Alivyoona ile ndoto tu imeunganika, imewiana na kile anachokiona, kile alicho focus kwenye maisha yake, akajua ni hapa hapa. Akachukua lile jiwe, akatengeneza madhabahu, akachukua mafuta kamimina. Mungu ameongea naye na yeye akaanza kuongea naye. Sasa sikiliza, kama utanilinda, utanipa chakula na mavazi, halafu ukanisaidia nikarudi nyumbani, maana ukanifanikisha kwenye njia yangu, sababu utakuwa Mungu wangu, lakini kile utakachonipa tutakutolea sehemu ya 10. Hakuambiwa na Mungu leta. No, ile ndoto yake ilimsukuma kufanya agano na Mungu ili Mungu awe mwaminifu kwenye ndoto yake. Yakobo naye awe mwaminifu kwenye ndoto yake. Ndoto iliyotoka kwa Mungu iungane na ndoto ya moyo wake. Halafu akasema nitatoa sehemu ya 10. Hakuwa anatoa sehemu ya 10 kwa sababu ya kufanikiwa ili apate yale mafanikio. Alikuwa anatoa sehemu ya 10 kama agano litakalomfanya Mungu asimame kwenye nafasi yake, kumlinda, kumtetea, kumpigania. Ndio maana Malaki anasema kwamba atamkemea yule mharibu ukitoa zaka. Alikuwa anafanya agano kwamba Mungu, sasa ninatafuta maisha yangu, nina ndoto ya kuwa mtu wa aina fulani. Sikiliza, nitatoa sehemu ya 10 ya kila unachonibariki. Mungu asimame kumlinda na kutimiza ahadi. Sio kwamba anatoa vile ili Mungu anatoa vile ili Mungu asimame kupigana vita kwa ajili yake. Lakini cha kwanza alianza na ibada.
Alisimamisha nguzo ile jiwe, halafu akamimina mafuta. Halafu anamwambiaje? Anasema mahali hapa kama nitafanikiwa nitakwenda na kurudi na kufanikiwa, hapa nitajenga nyumba yako, watu watamwabudu, watakuabudu hapa, maana hapa ndio lango lililokutana na wewe. Sasa unaona, kwanza ameabudu, ameahidi sehemu ya 10, alafu anasema na mahali hapa haitaishia tu mimi kuweka jiwe, nitakujengea nyumba, watu wataabudu hapa. Maana nitatoa mali zangu, nitajenga nyumba, watu wataabudu hapa. Nimejua watu wakiwa hapa, wewe unawasikia na unakutana nao. Ni kitu kilichoumbika baada ya kuwa na ndoto. Halo. Kitu cha pili, ndoto ilimuongezea nidhamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimtengenezea nidhamu mbele za Mungu. Iliongeza nidhamu. Kwa nini? Kama mwenyewe amesema kile utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10, Mungu hajadai. Maana yake atakuwa mwangalifu asije akakosana na kauli aliyokuwa ameisema mbele za Mungu. Kwenye Mhubiri sura ya 5 yetu tulikuwa tunasoma kisoma, anasema ukitoa nadhiri kwa Mungu usiwe mpumbavu kachelewa kuiondoa, isije ikageuka kuwa dhambi. Kwa hiyo amesema pale, maana yake atakuwa na nidhamu kwamba anachokipata kwenda atafanya nini? Atatoa. Anachokipata kwenda atatoa. Maana mwenyewe kaongea, sio Mungu ametaka. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitaishia hapa leo. Hebu tafakari. Najua una ndoto, si ndio? Najua una ndoto. Zingatia mambo niliyokufundisha. Ni vizuri, jambo kubwa, uwe na nidhamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na nidhamu mbele za Mungu. Lakini hakuna ndoto inaweza kutimia bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila sadaka. Jambo la tatu, huwezi kuitenganisha ndoto na ibada. Usianze kuacha ibada baada ya kuona ndoto yako kama inaelekea kwenye kutimia. Hata kama njia za kuitimiza ndoto yako zinakufunga, zinakuondolea muda wa kuwa na Mungu, hicho kitu usije ukakiruhusu hata siku moja. Kwa sababu unajua kuna namna nyingine ya kumpeleka mtu kwenye mafanikio, lakini hapo hapo hiyo njia inamnyang'anya Mungu, nafasi ya Mungu. Usikubali. Iwe biashara, iwe kilimo, iwe chochote kile, unaona kwamba hii ndiyo ndoto yangu ya kunifikisha kwenye hatima ya maisha yangu. Nataka nikwambie, ukianza kuona inakunyang'anya muda wa kuwa na Mungu, shtuka. Kuna kitu kinataka kuingia kutengeneza ukuta, usifikie ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kuwa makini na hivyo vitu. Leo nimekupakulia hivi vichache. Lakini tutaendelea kwenye somo hili, kuna vitu vingi nitakuwa nakufundisha hatua kwa hatua. Ninajua kuna watu wana ndoto zao hapa. Wengine wana ndoto za huduma, wengine wana ndoto mbalimbali, kila mtu ana ndoto yake. Wengine wana ndoto za biashara, kuwa biashara kubwa, wengine wana ndoto za kila namna, kuwa watu wa aina fulani, wengine wana ndoto ya kuwa viongozi katika nchi. Haya mambo zingatia, nitakufundisha. Funga vitabu vyako, simama. Haleluya. Tuko pamoja? Maserafi, makerubi. Karibu praise and worship. Yes, Lord.
Kerubi wanaimba haleluya, haleluya, haleluya.
Hebu fungua moyo wako. Tuna kitu cha kumwambia Mungu mchana wa leo. Inawezekana umenyimwa ibada kutokana na mambo fulani ambayo unapitia. Na mimi nataka niseme hivi. Hili ni jambo muhimu sana, nataka niliseme wakati tunaingia kwenye kuomba. Kila mtu apate nafasi ya kuomba dakika chache. Hakuna mahali ambapo pana vita kubwa, eneo ambalo lina vita kubwa kama eneo la ibada. Ukisoma Biblia umetulia, utaona watu wengi walipata shida sana katika kuifikia hii hatima na ndoto zao kwenye eneo la ibada. Kina Danieli wamechaguliwa kuwa viongozi wakubwa. Biblia inasema wazi, mashetani waliinua kuwazuia ibada ya Mungu wa kweli ili waabudu masanamu, waabudu miungu mingine. Waligoma na vita yao ikawa pale, mpaka wengine wakaingia kwenye moto, wengine kwenye matundu ya simba. Ni ibada. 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 Msaidie huyo asianguke. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa, hatuchezi. Jesus. Ibada. Kama umenyang'anywa ibada na Mungu, ujue shetani amekamata ndoto yako. Na usitegemee kuifikia ndoto yako ikiwa huna ibada. So, sadaka ya kwanza anayotaka Mungu kuliko sadaka zingine zote ni ibada kwanza. Na ndicho Yakobo alichofanya. Tutaenda mbele za Mungu. Hebu mwambie Mungu, nisaidie, niongoze, niifikie ndoto yangu. Kama kweli una ndoto. Na nitakwambia maadui wa ndoto, nitakufundisha vitu vingi kwenye somo hili. Nitakufundisha maadui utakaokutana nao kwenye ndoto yako. Usifikiri ndoto unaweza kuwa ukaota ndoto inayohusu maisha yako ikatimia tu hivi hivi bila kikwazo, bila shida. Iko vita, nitakufundisha na namna ya kushinda vita ya ndoto. Kuna vitu vingi, kuna package iliyojaa vitu vingi kwenye somo hili. Na unaweza kuwa na shuhuda ulipokuwa unaanza kufikia ndoto yako, vikwazo ulivyokutana navyo. Unajua, unazo shuhuda. Unaelewa wale ambao angalau wanajua kuna ndoto wameifikisha mahali fulani, wamepita mahali fulani, wanaelewa kitu naongea. Iwe ndoto ya kufikia kwenye cheo kazini, unafika mahali fulani, shetani anaisimamisha ndoto yako. Wakati mwingine watu ambao hawastahili ndio wanachukua ile nafasi, wanapata ile nafasi. Na wewe una sifa zote kila namna. Ndoto inapigwa vita. Kuna namna ya kupigana vita ya ndoto. Mungu ameleta ujumbe huko makusudi kwa ajili yako. Yesu, asante. Tazama ndoto nyingi zilizouawa na adui. Na wengine wamekata tamaa, hawataki tena kutembea kwenye ndoto zao kwa sababu wanaona haiwezekani. Rabo shatarabasekesh. Wika rabo shaitarabasekesh. Jesus. Mashetani mlioshikilia ndoto ya huyu mtu. Rako rebe satara. Riko bo shatarabasekesh. Mikono yake na akili yake ni kwa ajili ya kumfikisha kwenye ndoto yake. Kila anachokifanya ni kwa ajili ya kusogeza ndoto yake iwe karibu. Na achilia damu ya Yesu, na achilia na moto mkali. Toka! Sema, ee Yesu, nina ndoto juu ya maisha yangu, mimi na nyumba yangu. Nina ndoto kwa ajili ya kesho yangu. Kwa jina la Yesu, adui uliyeshikilia njia ya ndoto zangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sina agano na wewe. Kama liko agano La siri unalolitumia nalivunja kwa damu ya Yesu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita kama umeme. Nasikia nguvu ya Mungu inatembea kama umeme. Ndio. Ndio. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Haungekuwa hivyo ulivyo, na Mungu hakutegemea uwe hivyo ulivyo. Mashetani wameshikilia ndoto yako. Rakaseterekesheka rigo rabokosatarabaseke. Mashetani nimeingia mahali mlipokuwa mahali mlipokuwa mnajua siwezi kuingia, nimeingia. Roho Mtakatifu kanileta hapo kwenye ndoto ya huyo mtu. Achia. Sema, shetani, nina ndoto, huwezi kuzuia, na mwenye ndoto hawezi kufa bila ndoto yake kutimia. Kwa jina la Yesu sitakufa, bali nitaishi nitimize ndoto yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Saidia hao wanaoanguka. Jesus. Kuna watu wana ndoto, mashetani wameshikilia ndoto zao, wanaonekana masikini, wanaonekana hawafai, mashetani wameshikilia. Sasa ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kuachiliwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Sema, ee Yesu, ninaamini ndoto yangu inaenda kutimia, maana mimi naishi kwa kusudi lako. Mashetani, mizimu, majini hawawezi kuzuia. Damu yako Yesu inaniongoza, na ndoto ya Roho yako Mtakatifu itaungana na ndoto yangu. Kwa jina la Yesu, nisaidie niwe na nidhamu, nisaidie moyo wangu uwe moyo wa ibada, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Takatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya huruma zako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu. Ninajua watu wako hawa wote, kusanyiko hili kubwa, kila mtu ana ndoto yake. Ingawa wanaonekana kama ni duni, hawafai, wanaonekana kama watu ambao hawana mwelekeo, ni kwa sababu mashetani wameshikilia ndoto zao. Mungu, ninakushukuru kwa sababu huu ndio wakati uliosema nami kwamba unataka kutimiza ndoto za watoto wako. Naomba jifunue kwa kila mmoja atakayechukua hatua, simama pamoja naye, ndoto yake ikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Parish ya Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue, tupe na roho yako.